Ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yangu na kwa ajili yenu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini zaidi ya yote tukapata nafasi hii ya kuweza kukutanika kwa mara nyingine kama ilivyo desturi ya watakatifu kuendelea kukusanyika namna hii kumwabudu na kumsifu Baba yetu na kuendelea kumuomba, lakini pia kupokea maagizo aidha maelekezo ya kuendelea kujiandaa kurudi kwa Bwana wetu. Jioni hii tumepokea neno hili kutoka Zaburi ya 31 mstari wa 4. Neno hili linaonyesha msaada wa Mungu kwa ajili ya wana wake, jinsi anavyoweza kutusaidia wakati wowote. Sasa yawezekana katika maisha yetu tusijue kwamba tunategwa wavu kama tulivyosikia kwenye neno hili na mwovu shetani. Ukawa unafikiri labda unaishi ukiwa huru, kumbe mwovu shetani ana mipango ya siri kukuangamiza. Sasa ni jambo jema sana ikiwa tutajitahidi sana kuendelea kujielimisha katika masuala ya imani na roho. Sana sana ni vyema kila mmoja wetu ambaye ana ufahamu wa kusoma Biblia awe anapenda kupata nafasi kwa ajili ya kujielimisha zaidi kuhusiana na maisha ya imani. Ni jambo jema tukiwa tunafahamu maandiko. Shetani alijaribu kumtega Bwana Yesu kwa maneno ambayo aliyanukuu kwenye maandiko matakatifu. Lakini wakati ule, kwa kuwa Yesu naye alikuwa anafahamu vyema maandiko, ilitumika hoja kwa hoja. Maandiko yalitumika pande zote mbili. Shetani akatumia maandiko na Yesu akatumia maandiko. Lakini wakati huo kama angelikuwa ni mtu ambaye hajui maandiko, labda yawezekana angelimwangusha. Lakini wakati ule tunaona alileta maneno mazuri ya kupendeza, yalikuwa yanatamanisha. Mtu anapokuwa na njaa ukamuonyesha uwezo wake alionao, alafu kumwambia wewe si mwana wa Mungu, unao uwezo wa kufanya miujiza, yageuze mawe haya yawe mikate ule, kwani usumbuke na njaa? Sasa Yesu alijua kwamba hili tayari ni jaribu, ni mtego. Hakukubali kwamba afanye hivyo. Alijibu, imeandikwa, mwanadamu hawezi kuishi kwa kutegemea mkate tu. Labda kwa sasa hivi tungelisema mwanadamu hawezi kuishi kutegemea mchele ama ndizi au ugali, kwa sababu ndio chakula kilichopo sasa. Wakati ule ilikuwa ni mikate ilikuwa inatumika kipindi hicho. Sasa hilo likawa limepita. Jaribu la pili hakuishia pale, akaendelea kumjaribu, kamupeleka juu ya mnara mrefu na kumwambia, imeandikwa, wewe ni mwana wa Mungu, basi kwamba atakutumia malaika watakulinda wala utajikwaa, basi ruka udondoke chini. Yesu alimwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akampeleka juu ya mlima mrefu kwa jaribu la tatu, akamuonesha miliki ya ulimwengu, akamuonesha kila kitu cha ulimwenguni humu, pesa pamoja na dhahabu na watu, vyeo na fahari za kila namna, kwamba haya yote unayoona ni mali yangu, kubali unisujudie nitakupa. Ndugu zangu wapendwa, na hapa ndipo tunapopigwa wanadamu tulio wengi, hapo ndio kikwazo mahali kilipo. Haya majaribu mengine waweza kuyashinda, lakini hilo la tatu walio wengi limewashinda. Limewashinda kwa sababu gani? Walio wengi wanatamani mambo ya dunia, wanatamani kuwa na majina mazuri, wanatamani kuwa na uwezo wa kipato, wanatamani kuwa na maisha ambayo sio ya shida, wanatamani wawe na heshima hapa duniani, hawataki kuonekana watu dhaifu katika jamii. Sasa shetani alimuonyesha Bwana Yesu kwamba yote ni miliki yangu, kila kitu unachokiona ni mali yangu, nisujudie nikupe. Lakini Yesu alijibu, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake, ondoka shetani. Sasa hapo ndo akamfukuza. Kwa ndugu zangu wapendwa, je, mnafikiri kuhudhuria ibada ni hiari ama ni lazima? Mnafikiri ni hiari au ni lazima? Sasa kwa nini watu wahudhurie ibada? Kama unajiuliza maswali, kwa nini kuhudhuria ibada kunakuwa na ile hali ya kusitasita, kuna hali ya kusuasua? Yaani mtu anakuja kwenye ibada si kwamba anakuja akiwa na furaha 100%. Anakuja akiwa na mashaka mashaka.
Anafikiri kupoteza, kwamba labda nimepoteza muda wangu, ningelipata hiki na kile. Hakuna anayekuja akiwa na furaha. Ni kwa sababu kuna wavu umetegwa na mwovu shetani wa siri, ambao huyu mwimba Zaburi aliuona akamwomba Mungu amsaidie kuondoa wavu huo ambao umetegwa na adui zake, asije akanaswa tena. Mwovu shetani ana mitego mingi ya kunasa watu, ana njia nyingi za kunasa watu. Sasa ili tushinde, ili tuepukane na hizo nyavu zake, lazima tujiweke chini ya mkono wa Mungu hodari, tumtumaini Mungu kwa 100% pasipo shaka wala hofu yoyote, tukiamini kabisa kwamba hakuna lisilowezekana kwake na hawezi kushindwa na lolote. Tukiendelea kuwa na imani chini ya uongozi wa Baba yetu wa mbinguni, tukaendelea kumtumaini Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu wa utatu, tutakuwa na asilimia kubwa ya ushindi, kwa sababu yeye ni mwenye uwezo na ni mwenye nguvu ya kutatua matatizo yote, ya kuondoa vikwazo vyote kwa wale wanaomtafuta, kwa wale wanaomtumaini, kwa wale wanaomwamini. Wote wanaomwamini hawatapungukiwa, na kila wanachokihitaji watakipata. Kama ni matatizo, atawekea njia ya kuondoka ndani yake. Lakini pia hapo ni waombe kwamba usije ukisikia hivyo kusema basi kwa kuwa kumwamini Mungu huwezi kupata shida. Shida zipo. Shida zipo. Huo ndio ukweli. Kwenye imani hii hatuwadanganyi watu kwamba ukimwamini Mungu, ukimwamini Kristo, wewe hutapata shida, wala hakuna kufa, wala hakuna kuugua, wala hakuna matatizo. Haya matatizo yapo. Yapo kabisa. Na ukiangalia historia ya wote waliomwamini Mungu, hakuna aliyeishi maisha ya furaha 100%. Walikuwa na matokeo ya matatizo, lakini Mungu alionyesha maajabu kwa kuwashindia majaribu hayo na vikwazo hivyo. Ukianzia kwa Ayubu, tunaona yaliyompata, wakina Meshaki na wakina Shadrach, wakina Danieli, wapo wengi. Hata mitume wetu wa kwanza walipitia misukosuko mikubwa, kupigwa, kuuawa, kuzomewa, kutukanwa, kudharauliwa, kuonekana kama watu wasiokuwa na maana katika jamii. Walinyanyaswa vizuri sana, lakini waliendelea kushikamana na Mungu. Walitambua haya ni mapito. Sasa kama wewe ni mwanamtume hujui mambo hayo, kuanguka ni rahisi. Sasa kama utapitia mateso, ukapitia shida, ukapitia magonjwa, ukapitia shida mbalimbali, ni sehemu ya kukuimarisha na kusimama vizuri. Mungu hawezi kukuacha hata kama unapitia mateso. Na haya ni lazima tuyapitie kama wanadamu. Lakini vile vile aliyaruhusu kwa Yesu, ambaye tunaamini kabisa kwamba Yesu ni sehemu ya Mungu wa utatu. Alipitia naye mateso. Alipitia kudharauliwa, alitukanwa, mpaka kufikia hatua ya kufa msalabani. Hakuepuka kifo. Ilikuwa ni lazima afanye hivyo kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu kuokoa wanadamu wote walio hai na wafu kwa njia ile. Na ndiyo maana baada ya pale Yesu akashuka katika milki ya wafu, akazihubiri zile nafsi ambazo zilikuwa kifungoni, ambazo wakati ule wa kufa, kipindi kile cha gharika, watu hao walikuwa wamekufa kwa adhabu ya gharika kwa sababu walikuwa wametenda makosa makubwa mbele ya Mungu, akawaangamiza kwa maji. Sasa tunaona pamoja na kwamba walikuwa wamekwenda katika hali hiyo ya kutenda maovu, ya kuangamizwa na Mungu, lakini Mungu akaonea huruma, akamtuma Yesu aende kuwaokoa, aende ahubiri Injili. Na hiyo imeandikwa katika Petro ya kwanza sura 3 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Alafu sura ya 4 na mstari wa 6. Ukirudi pia katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24 na 25, Yesu mwenyewe anaweka plani kabla hajaenda msalabani. Anasema, amini amini nawaambia, saa iko na saa yaja ambapo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Alikusudia kwenda huko ili waweze kuisikia sauti yake. Kwa nini waisikie? Kulikuwa na sababu gani waisikie? Kwanza kabisa, yeye alikuwa amekuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote hapa duniani. Na kwa bahati mbaya niseme, katika kuokoa huko kuna waliokuwa wametangulia mbele yake, waliotabiri kuja kwake, wakina Musa na Elia, walikuwa tayari wameshalala mauti. Sasa watu hawa walistahili Waisikie sauti yake, mwana wa Mungu, waamini, wabatizwe, wapokee Roho Mtakatifu, wamwamini Kristo ambaye ndiye njia pekee, kama Petro anavyosema katika ile Matendo sura ile ya 4. Anasema wakati walipojaribu kuwazuia wasitangaze Injili, alisema hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao isipokuwa hilo jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ndio njia pekee moja ya kuwafanya watu wote waweze kuingia ufalme wa Mungu, ikiwa ni wafu ama ni wahai. Sasa kuna tabia ya wanaomwamini Kristo, sio sisi. Wapo wanaoamini Kristo lakini kwa njia nyingine ambayo wao wanavyofikiri. Wanasema kwamba mtu akisha kufa ni mwisho wake. Kisha kufa ni kwenda kwenye hukumu. Hakuna nafasi tena ya kupata msaada wa kuokolewa. Kwamba ikiwa ulitenda mazuri unaingia mbinguni, ukitenda mabaya unaingia motoni. Haya ni mambo ya kufikirisha ya sijui ni mapokeo, sijui ni kufikiri fikiri hivi, lakini katika maandiko sivyo. Katika maandiko tunaona kwamba bado mtu akisha kufa ana nafasi. Labda tuulizane maswali. Yesu anasema katika Yohana ile sura ya 3, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa katika maji na katika Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu mwenyewe anasema namna hiyo. Sasa mtu amezaliwa ni mtoto, hajafikia kubatizwa, akawa amefariki. Baba yake ni muumini, mama yake ni muumini, mtoto akawa amekufa bila kubatizwa, bila ibada kama hizi za wafu ambazo zinawapatia fursa watu wa namna hiyo. Na mnafikiri ataingia mbinguni? Atapita wapi? Wakati Yesu mwenyewe anasema, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa katika maji na katika Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Je, anasema uongo? Tunaweza kumshawishi kwamba maneno yako yabadilishe, yaendane na mawazo yetu kama binadamu? Mungu ashauriwi na Mungu arekebishwi. Anachokiamua ni hicho, alichokisema ni hicho. Na anasema katika maandiko, neno langu ninapolituma kutoka juu mbinguni kushuka chini, halitanirudia bure, litatenda na kutimiza kusudi nililolituma lifanye. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema maneno ambayo hayana maana. Akisema jambo lolote lazima litendeke na lazima litimie. Mapenzi ya Mungu yamekaa nje kidogo na mawazo ya kibinadamu. Sisi tunavyofikiri sivyo Mungu anavyofikiri. Anavyokusudia sivyo sisi tunavyokusudia. Kwa hiyo mawazo ya Mungu ni tofauti na sisi tunavyofikiri. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anatupenda sana kwa walio hai na wafu. Sasa hii tabia ya binadamu ya kuhukumiana, kuweka mipaka, kurekebisha masuala fulani yanayohusiana na mapenzi ya Mungu ni matatizo ya kibinadamu. Lakini Mungu mwenyewe sivyo anavyokusudia. Kusudi lake ni kwamba watu wote wa hai na wafu wapate kuokolewa. Sasa ushahidi uliotokea pale kwamba wanawezaje kuokolewa tunaosoma katika maandiko. Bwana Yesu alipokwenda na wale wanafunzi watatu, atakayekumbuka vizuri mstari ataniambia. Sasa alikwenda nao katika mlima ambao unaitwa mlima wa Migeuko, akiwa na Petro, Yohana pamoja na Yakobo. Ghafla aligeuka sura yake mbele yao. Lakini kabla ya hapo alikuwa amewaambia kwamba kati ya hawa wanaosimama wapo ambao hawataonja mauti mpaka wauone utukufu wa mwana wa Mungu. Sasa watu wakawa wanafikiri, je, hao watu wanaosema hawatakufa milele itakuwaje? Kumbe alikuwa amekusudia kwamba waone ule utukufu ambao sasa anakwenda kuusimulia. Baada ya siku 7 kupita, alienda nao wanafunzi hao watatu, mitume hao watatu. Akageuka sura yake mbele yao, akawa na sura yake inang'aa kama mwangaza wa jua mbele yao. Wote wakashikwa na hofu. Ghafla wakafunikwa na wingu juu yao, sauti kutoka kwenye lile wingu. Na pale wakati ule anageuka sura, alionekana Musa na Elia wakiwa wamesimama pamoja na Yesu. Hawa mitume waliwatambua kina Musa na Elia. Tunaona Petro anamshawishi Bwana Yesu, inafaa sana Bwana wetu tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja cha kwako, kingine cha Musa na kingine cha Elia, ili tukae hapa maana ni pazuri. Wakati anasema maneno yale, sauti ndio sasa ikatoka kwenye lile wingu na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwa naye, msikieni yeye. Hivi ninyi mnafikiri hiyo sauti ilikuwa inawaambia kina Petro na Yakobo na Yohana?
Ilikuwa inawaambia wakina Musa. Mungu alimtambulisha Yesu kwa Musa na Eliya, kwa kuwa hawa walikuwa wametangaza kuja kwake na hawakumuona uso wake wakati wa uhai wao. Sasa wakina Musa, wakina Petro na Yakobo na Yohana walikuwa wanamfahamu Yesu. Ndio maana anasema Bwana tujenge hapa vibanda vitatu. Walikuwa wanamfahamu vyema. Sasa hawa wakina Musa kutoka milki ya wafu ndio walikuwa wanatambulishwa wamjue Kristo, wamuone ni nani. Lakini pia wapeleke ujumbe, kwa sababu baada ya muda kidogo Yesu alipaswa kwenda msalabani ili aziendeze nafsi zilizoko huko katika milki ya wafu. Sasa hawa kina Musa kwa sababu walitangaza kuja kwake wakiwa hapa duniani wakati wa uhai wao, ndio pia walikwenda huko kuzimu kuandaa njia kwamba Yesu anakuja nyuma yetu. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya pale alikwenda kweli akafanya kazi hiyo ndani ya siku 3, akawa amemaliza na kurudi hapa duniani. Na baada ya hapo kuna mwendelezo wa kuzihudumia nafsi zilizoko miliki ya wafu. Mwendelezo huo ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 29 anasema, au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka vizuri ama mimi naelewa vibaya Kiswahili, lakini mimi naamini kwa katika maneno haya ni kwamba wapo walio hai wanaosimama kwa niaba ya wafu wabatizwe, wawakilisha wafu. Na ndivyo inafanyika kwenye ibada zetu za wafu. Na mnakumbuka Jumapili ilikuwa ni ibada ya wafu, na kitendo hicho kilifanyika pale ambapo mtume wetu mkuu alipokuwa na mitume wetu wote wa wilaya walipokuwa wameongoza ibada, kilifanyika kitendo hicho. Sasa jambo hili tumshukuru Mungu kwamba anatupenda, ametuwekea utaratibu wa kutuokoa na bado tunayo fursa, lakini tunapaswa kuendelea kubaki wanyenyekevu na waaminifu siku zote za maisha yetu ya kuishi hapa duniani kama wageni. Na Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.
Kuna kwaya? Okay, tutaimba wimbo huo namba 38 ubeti ule wa pili. Tusikie kasisi wetu wa kusanyiko naye apate fursa ya kuongea kile ambacho Roho atamfunulia.
Giza dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninachukua nafasi hii jioni ya leo kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana, lakini mshukuru Mungu kwa ajili yetu sote pia kwa namna ambavyo ameendelea kutulinda, lakini anapotupatia nafasi hii hakika ni neema ya kipekee sana. Lakini kuja kwetu mahala hapa jioni ya leo ni vile tu ambavyo tumeweza kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu kama si hivyo inawezekana ile shauku na kiu ndani mwetu isingelikuwepo kama wengineo ambao inawezekana tulitaraji tuwe nao jioni hii, lakini kwao inakuwa ni tofauti. Mungu wetu kwa kuwa anatuleta hapa sasa, anakusudia kutuhudumia sisi ambao tumekuja mahala hapa, na ndio maana katika ibada hii somo kuu ambalo tumesimama nalo, lakini kabla ya kuliendea, nimependa sana alipokuwa hapa kiongozi aliyeweza kutangulia ameweza kutufundisha sana, na nina hakika ni sehemu ya kufaidi pia kwa wale ambao labda inawezekana Jumapili hatukupata nafasi ya kuwepo kwenye ibada au tulikuwepo lakini tumepata kuongezewa kitu juu ya kile ambacho kinapatikana katika maana halisi ya ibada ya wafu. Lakini mimi nipende sana kujikita katika somo ambalo tunalipokea jioni ya leo kutoka kwa mwandishi wa Zaburi Daudi na wengine ambao alishirikiana nao, lakini katika huu mstari wa 4 ambao unaonyesha maisha ya mwanadamu yanavyoweza kuwa wakati mwovu anapokuwa akimnyemelea. Lakini kama maisha yanaweza kuwa hivyo, tegemeo na tumaini la mwanadamu liko wapi?
Tunasikia mwovu yeye mara zote huwa anazo nyavu. Ni sawasawa tu na vile ambavyo tunaweza tukawa tunahitaji kukamata, labda niseme viumbe waharibifu, huwa tunakuwa nayo mitego. Kama ni majumbani kwetu, kama tutahitaji kukamata labda tuna panya. Wengine utaona uhangaika utafuta madawa ya kuulia panya, wengine mitego wanayo, lakini lengo ili ni kuweza kukiua kile ambacho kinaleta madhara kwako. Sasa mwovu yeye namna alivyo, maisha yake yalivyo ya mwovu shetani, huwa sisi tunayo madhara kwake. Na mtunzi wa Zaburi anaitumia taswira hiyo na kusema ya kwamba mikononi mwako naiweka roho yangu. Mstari wa 4, utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Lakini nilikotaka kusoma katika mstari wa 5, anaendelea kusema ya kwamba mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa. Lakini ukianzia mstari wa kwanza anaonyesha ya kwamba uhitaji wa kumkimbilia Mungu, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Kumbe maisha yetu mara nyingi sana yanapita katika wakati ambao tunaona tukajihisi tuna uhitaji, lakini katika kuwa na uhitaji wa namna yoyote ile, mwovu naye yuko hapo. Alipokuwa hapa, shepherd wetu ameweza kutolea mfano wa Yesu Kristo alivyokuwa kule nyikani. Mwovu naye kwa sababu anazo akili, ana maarifa na ufahamu, akajua ya kwamba wakati huu Yesu Kristo ana uhitaji, na ndio sasa wakati mzuri wa kuweza kumjaribu. Lakini nikawa na tafakari au huwa ninatafakari namna mwovu ambavyo aliweza kumjaribu Yesu Kristo wakati huu ambao ana uhitaji, ana njaa, yuko katika jangwa. Kama maisha, kama mwanadamu wa kawaida anahitaji kumiliki vitu ambavyo viko katika miliki ya dunia. Yote haya mwovu kwa sababu anaofahamu naye anayo maarifa, alijua ya kwamba huyu kwa sababu yuko katika taswira ya mwanadamu, mwanadamu yeyote mwenye akili ya kawaida ndio uhitaji mkubwa wa hivi vitu anaokuwepo nao. Lakini kwa namna Kristo alivyoweza kushinda tumeweza kusikia kwa neno, kwa namna alivyokuwa kiongozi wetu akijaribu kutukumbusha juu ya mistari hiyo ambayo kila mmoja wetu nina hakika si migeni, tunaifahamu. Lakini nikakumbuka katika maisha yetu ya kawaida, kumbe mara zote katikati ya uhitaji mwovu yupo kutujaribu ili tuweze kushindwa. Na watu wengine huenda mbali zaidi na kusema ya kwamba katika majira haya na wakati huu Mungu ananijaribu. Kwa maana ya kwamba wakati mwingine watu wengine hujaribiwa na kuanguka katika dhambi, na wakati huo huo usingizia kwamba wakati Mungu alikuwa ananijaribu. Huku nako ni namna fulani ya kuweza wakati mwingine kujidanganya. Mfano mzuri, Kaini pamoja na Abeli, namna walivyoweza kutoa, kila mmoja aliweza kutoa kwa namna yake. Lakini namna Kaini alivyoweza kujaribiwa ni ile wivu aliyoingiwa ya namna mwenzake alivyoweza kutoa, lakini Abel alivyoweza kutoa na akaonekana sadaka yake imekubalika. Na ndio maana Biblia inamwambia kwamba, inasema ya kwamba katika sura ile ya 4 mstari wa 7 kwamba je, ukitenda vyema hutapata kibali? Lakini huku mwanzoni anasema ya kwamba, anaanza kusema ya kwamba, yani kama kumtahadharisha Kaini kwamba dhambi inamuotea, dhambi iko karibu naye katika vile namna anavyowaza, na kweli dhambi iliweza kumkuta ya kuua. Sasa katika maisha yetu ya kawaida, ndiyo maana Mungu mwenyewe mara zote tunapokuwa tukipitia mengi, lazima tuweze kuwa watu ambao wa kujiweka katika uangalifu kwamba wakati unaopitia ni wakati wa shida, lakini kwa kuwa ni wakati wa shida na uhitaji, nisipokuwa makini. Na ndiyo maana nitolee mfano, utaangalia maisha ya shida ambavyo wakati mwingi mwovu yuko hapo na wakati mwingine hupelekea watu waweze kuanguka. Nitatolea mfano, kwa mfano wanafunzi wanaokuwepo wakati mwingine mashuleni, mfano wanafunzi wa kike hasa, kwa sababu ya dhiki na shida katika wakati huo na vipindi hivyo, wakati mwingine huingia katika vishawishi vya kurubuniwa. Mwovu yuko pale, Wakati mwingine utaingia, utatazama, unaingia katika vishawishi, wanarubuniwa, wanaanguka katika magonjwa ya zinaa kwa sababu ya shida wanazozipitia kwa kipindi tu, na wakati mwingine mimba za utotoni, wakati mwingine inapelekea mpaka wanakosa elimu ambayo walikwenda kuitafuta shuleni. Kwa sababu gani? Maisha tu ya shida za muda mfupi ambazo huyu sasa ni mwanafunzi ameshindwa kuzihimili, na mwovu yuko hapo hapo ambapo anamwambia nenda kwa mtu huyu, vile anavyokushawishi, anavyokutamanisha kwamba atakupa fedha, si utamaliza tatizo lako ulilo nalo. Watu wengine wanahitaji kazi, wamekwenda mahala ambako kazi zinatakiwa, wakati mwingine labda zimetangazwa, anahitaji apate kazi. Amekwenda kule kwa sababu tu ya mazingira ya namna ya kupata kazi, labda waombaji ni wengi, mazingira ni magumu. Kasauti kamovu kanakuja kwamba ukitoa chochote, ukitoa rushwa, unaweza kuipata hii kazi. Ni mwovu yupo tu, anatuzunguka mara zote, wakati mwingine aweze kutuangusha na kututia katika dhambi. Uhitaji ule tunaokuwa nao, yako na mengine mengi ambayo tunao tukatolea kama mifano ambayo yanahusiana ama yanahusisha uhitaji wa kila namna tunaokuwa nao, lakini na mwovu yupo karibu. Na ndio maana Biblia, Yakobo anaandika mtume kwa watu wote waraka. Somo ule waraka wa kwanza anasema ya kwamba, iko mstari anasema ya kwamba mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa lugha nyepesi, kumbe tamaa yako mwenyewe inaweza ikakutia katika dhambi na ukaanguka. Yesu Kristo kama tamaa yake, naweza kusema ya kwamba tamaa aliyokuwa nayo ilikuwa ni ya kupata chakula, lakini kwa sababu ya mazingira aliyokuwepo chakula hakipatikani, na mwovu tazama pale pale anamwambia geuza jiwe liwe mkate. Lakini kwa maisha yetu ya kawaida tulio wengi, kama imekukuta ni mazingira ya hivyo, inawezekana ukanasa kwenye mtego wa mwovu na akakuangusha. Daudi katika Zaburi anatufariji na maneno haya kwamba mara zote tupitiako hayo, mara zote tuendeako hayo, anasema ya kwamba kwa kuwa mwovu ametutegea wavu aweze kutunasa, anasema ya kwamba yeye mwenyewe Mungu atatutoa katika wavu ambao tumetegewa kwa siri. Na Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, nipende kumaliza kwa ufafanuzi kidogo kuhusiana na masuala ya muujiza. Huyu shetani alimjaribu Yesu kwamba anaweza kageuza mawe yawe mkate, lakini Yesu alikuwa tayari amekwisha gundua kwamba tayari huu ni mtego, akakataa. Lakini kwa sasa hivi, kwa ulimwengu tulio nao sasa hivi, watu wanafikiri miujiza inatoka kwa Mungu, na bila kufanya muujiza unaonekana wewe si chochote, kwa sababu inaonekana labda wewe si mtu mwenye imani safi, labda wewe haukuwa pamoja na Mungu. Kitenda miujiza ndio unaonekana sawa sawa. Sasa nataka niwaambie, si miujiza yote inayotendeka kwamba ni ya Mungu, na si miujiza yote inayotendeka kwamba inatokana na mapenzi ya Mungu. Mathayo 24. Kwanza tukianza na Mathayo ile sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 23, tunaona pale kwamba Yesu mwenyewe anatoa tahadhari. Si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia ufalme wa Mungu. Kwa kuwa wengi watakuja kusema, Bwana Bwana, tulifanya miujiza mingi kwa kutumia jina lako, kwa jina lako tulifukuza mapepo, kwa jina lako tulifanya hivi na vile, mambo mazuri. Lakini mwisho anasema, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi watendao maovu. Kumbe hiyo miujiza pia ni sehemu ya uovu. Sasa kama mtu anatangazia watu, njooni muone miujiza, wenye njaa mtapata chakula, wenye umaskini mtapata pesa, ambao hamna kazi mtapata kazi, ambao sijui hamna magari mtapata magari, wasio na watoto mtapata watoto. Watu wanakuja kwa sababu hiyo. Ni uovu, ni mitego ya mwovu ambayo imefichwa kwa njia hiyo ya muujiza. Sasa huku soma hiyo Mathayo 7 niwaambia kuanzia mstari wa 23, 21 mpaka 23, wanafukuzwa. Sasa ndugu zangu wapendwa, na ndiyo maana Yesu hakupenda kushawishiwa na mwovu shetani kutenda huu muujiza wa kugeuza mawe yawe mkate.
Kwa hiyo kama mnasikizo sauti za kuwataka kwenda kwenye mambo ya miujiza, mpate utajiri ambao hamkufanyia kazi, ambao mkutolea jasho, mpate chakula ambacho hamjakitolea jasho, ni uovu kama uovu mwingine. Kama muujiza utafanyika wa namna hiyo, si muujiza wa Mungu, ni miujiza ya uovu. Kwa hiyo niwaombe sana kila mmoja wetu awe makini, amtumaini Mungu ambaye yeye daima hujishughulisha na wampendao na kuwapigania na kuondoa kwenye wavu, kama tulivyosikia kwenye somo letu la leo kwamba huyu Daudi anamwamini Mungu na anamtumaini kwamba yuko tayari kumuondolea kwenye wavu ambao umetegwa kwa siri bila yeye kujua. Sasa wapo watu wengi ambao wameanguka kwa sababu hawakujua kama wanajaribiwa. Na kama utakuwa umetambua jaribu lako, kuanguka ni rahisi. Unaweza kujaribiwa usijue kama unajaribiwa, na wakati ule ukajikuta umetenda yasiyo. Muweni watu wa kuomba sana, muweni watu wa kuhudhuria ibada mara kwa mara, na muwe na nia ya kumweka Mungu nafasi ya kwanza. Usitende jambo lolote pasipo kumjulisha Mungu. Katika Waebrania, kama sitakuwa nimekosea, wa Filipi, nimekosea hapo kidogo. Katika Filipi, tukisoma katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, anatushauri kwamba sisi tunapotaka kufanya jambo lolote, haja zetu zote tulizo nazo zijulikane kwa Mungu. Tuwe na furaha katika Bwana, lakini haja zetu zijulikane kwa Mungu. Zinajulikanaje? Lazima tumwamini. Je, una jambo fulani unataka kulifanya, huwezi kumwambia Mungu? Usilifanye. Kama kuna jambo fulani unafikiri kulifanya ndani ya moyo wako, ndani ya imani unataka ulifanye, lakini hutaki kumjulisha Mungu, kumshirikisha katika maombi, huwezi kulitamka, usilifanye. Ukilifanya ni dhambi. Jambo lolote unalomwambia Mungu, kafungua kinywa chako ukamwambia katika maombi ni jema, lakini ambalo huwezi kumwambia usilifanye. Sasa sijui kama mmenielewa. Na nimetumia mafungo. Jambo lolote ambalo unafikiri ukilitamka haliwezi kutamkika mbele ya Mungu, usilifanye. Kuna mtu anaenda kuzini, anamwambia Mungu, naomba unisaidie niende kufanya uzinzi. Anaweza akafanya, anaweza akalitamka. Unataka kwenda kuiba, unamwambia nataka nende niibe, nisaidie, nilinde nisikamatwe. Unataka kumuua mtu, unamwambia nisaidie nimuue fulani. Unaweza kumwambia hivyo Mungu? Sasa kama jambo huwezi kulimwambia Mungu katika maombi, na hapa amekwisha kutuambia haja zetu zijulikane kwake, ukalazimisha ukalifanya, ni dhambi. Kwa hiyo usifanye jambo ambalo huwezi kumwambia Mungu. Tukiendelea kuishi katika hali hii ya utulivu na unyenyekevu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari na kumtumaini katika mioyo yetu yote kwa imani, tutaendelea kufurahia ulinzi wake, msaada wake. Yeye atabaki kuwa ngome yetu na kutuokoa wakati wowote. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.